Wewe kila nikikunywa hauishi. Wewe nilikuwa hapa hapa, lazima kuna mtu ananipitia. Haiwezekani mimi ulikuwa hapa saa hizi. Huyo mwanamke sijui yupo sijui. Haya maisha mimi nasema bora ninywe pombe. Wewe mwanamke,
Yaani umeshakunywa hiyo mipepo yako, au uingii humo ndani, wewe ubaki huku huku nje.
mimi nilijua tu huyo mwanamke kisirani, nilisema haya, unaona, fungua mlango, mmeo nimekuja.
Nimekwambia sifungui mlango, umezidi kunywa pombe wewe mwanaume.
Huyo mwanamke sijui ana nini. Wewe mwanamke,
Nimekwambia leo sikufungulii humu mlango kwa sababu umezidi kunywa pombe.
mimi nakunywa pombe kutokana na hela zangu. Mimi nakunywa hela kutokana na pombe zangu. Sasa wewe mwanamke, fungua mlango.
Okay.
Sikufungulii mlango, umezidi kunywa pombe wewe mwanaume. Yaani kila siku unalewa.
Sikia bebi wangu, wewe ndio malkia wa nguvu. Mimi nimekuletea zawadi na wewe ndio malkia wangu wa dunia. Fungua mlango bebi wangu.
Kama umeleta zawadi hapo sawa.
Haya bebi, fungua. Unajua mke wangu.
Haya, kwanza zawadi zangu ziko wapi?
Haya, huyo mrembo wa dunia yuko wapi?
Unasemaje?
Imeisha hiyo.
Kuba babake.
Humu tu.
Wewe njoo. Njoo.
Wewe Sanaa vipi? Mbona tangia nimefika hapo unanikagua, unanizunguka vipi? Kulikoni?
Mimi sio kwamba nakuangalia kwa mabaya, Sophie. Nakuangalia kwa mambo mazuri tu. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja, Sophie.
Ah.
Unajua wewe ni mwanamke mmoja uliyeumbika. Mimi tangu yaani ninavyokuangalia hapa, nakuangalia jinsi ulivyoumbika, mtoto mzuri, una shape, una sura, una kila kitu. Mambo yasiwe mengi. Mimi nimekuita hapa kwa jambo hili moja.
Ndio.
Nataka nikwambie mimi nakupenda. Yaani hapo unaponiona sina mke, sina mtoto, sina mchepuko, sina vurugu yoyote unayoiona wewe. Niko mwenyewe tu kama moja. Nikubalie tu niwe wako. Au unasemaje sasa?
Wewe unanipenda sana mimi?
Ndiyo, mimi nakupenda wewe Sophie.
Wewe sana wewe. Unanipenda mimi?
Mimi nakupenda wewe.
Wewe si mume wa mtu?
Sophie, ngoja kwanza. Mimi sio mume wa mtu. Sijaoa bado. Mimi niko single. Sina mke wala mtoto.
Wewe unakataa huna mke?
Sina mke ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Sana wewe una mke. Una mke sana, acha kunidanganya, una mke. Mbona mke wako kajiposti?
Amejiposti?
Ndio.
Wapi?
Nikuonyeshe.
Hebu tuone.
Huyu hapa ni nani?
Huyu mimi ni mdogo wangu.
Sanaa, soma kilichoandikwa hapo juu.
Ha? Ndio ameandika hivi.
Unakataa nini kwamba sio mke wako? Unasemaje hapo una mke?
Ha? Huyu ana visa na mimi.
Nimekula kwako.
Yaani mimi nimepigania picha tu kawaida tu. Yeye ameandika ujinga wake. Naenda kumuonyesha kazi.
Yaani hakuna siku ulio ni bora kama leo mke wangu.
Nimekuboa nini mume wangu?
Wewe umeposti nini mtandaoni?
Nimeposti ile picha tulikaa wawili ile, yani kaandika huyu ni mume wangu umechipuka, kaeni pembeni.
Hata kwani lazima uandike huyu ni mume wangu?
Sasa kuna shida gani? Kwani kuna ubaya mume wangu?
Unataka kila mtu ajue kama mimi nimeoa?
Unasemaje?
Imeisha hiyo.
Wewe njoo. Njoo. Njoo.
Ya, kama nilivyokuambia dokta. Mimi hapa nimekuita hapa na tatizo hili moja. Na ndio maana nimekuja kwako wewe dokta bingwa. Umenielewa vizuri?
Ndio. Yaani kama ulivyoanza kusema, yani dokta bingwa.
Eh.
Mimi ndo bingwa.
Ehe.
Yaani ukiuliza Tanzania nzima, dokta anayetibia magonjwa mbalimbali ni mimi hapa.
Yes. Safi sana.
Nakweba, nakusikiliza sasa mgonjwa wako.
Sasa daktari, mimi tatizo langu yaani nikiota nikilala usingizi huwa naota ndoto mbaya. Naota manyani na masokwe yanacheza mpira.
We.
Sasa hii tatizo mimi sitaki. Sio unanisaidiaje hapa?
Ah.
Mhm.
Sasa hiyo ilo gonjwa lako au hizo ndoto unazoziota hizo.
Hiyo. Mm.
Magonjwa kama hayo yako.
Mhm.
Mimi nishatibia sana hayo.
Mm.
Kitaalamu hayo magonjwa tunaita mazonge.
Mhm. Mazonge. Okay.
Okay.
Sawa. Okay.
Yaani hayo magonjwa anakuwa ni mtu ambaye amesongamanwa na mawazo kichwani.
Ana mastress.
Masesi kama yote.
Sasa tunafanyaje?
Sasa hapa cha kufanya labda nikuandikie dawa.
Mm. Mhm.
Uende ukanunue pharmacy.
Mhm.
Ukatumie.
Sawa, sasa dokta, ngoja kwanza. Hizo dawa unaniandikia nianze kutumia leo au?
Inabidi nikuandikia tu ukachukue usiku uanze nazo.
Ah, sasa dokta, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hizo dawa mimi sitaki nianze kutumia leo. Mimi nataka hizo dawa nianze kutumia kesho.
Kesho tena.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu katika hizi ndoto unazotaga za kuangalia mpira wa manyani, leo ni fainali.
Wewe unasemaje?
Imeisha hiyo.
Hala? Wewe njoo. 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 Utakuwa iko wazi. Unanisumbua mimi nakuja mpaka hapa alafu niambiaje mazonge kesho. Okay.
Yaani mwanaume leo akirudi atanieleza alikuwa wapi. Yaani leo akirudi leo huyu atanieleza alikuwa wapi mpaka saa hizi. Bado hajarudi. Ehe, wote ulikokuja.
Yaani muda wote unarudi saa hizi. Yaani tangia uondoke ndio unarudi saa hizi. Kweli?
Ulikuwa wapi muda wote huu jamani?
Sasa hayo ni masuala. Yaani wewe baada ya kunipokea mimi mumeo, unaanza kunipokea juu juu. Kweli?
Nikupokee urudi sasa, tangia uondoke ndio unarudi saa hizi alafu nikupokee.
Hivi mpaka saa hizi ndo narudi, ulikuwa wapi? Ah, nikuulize ulikuwa wapi?
Sikiza nikwambie mke wangu. Mwanaume ni kama umeme, usiulize alikuwa wapi. Akirudi sema tu huyo.
Unasemaje?
Imeisha hiyo.
Kuba babake.
Okay.
Hivi mume wangu, vile viatu vya mchuchumio pale chini vya nani?
Mm. Viatu?
Eh.
Viatu gani?
Vya mchuchumio yuko pale chini pale.
Ah, vile ni vya kwangu baby. Huwa navaaga wakati nikitaka kuweka luku.
Eh? Unasemaje?
Imeisha hiyo.
Kuba babake.
Umo tu.